Mengi sana mambo mzima.
Poa, mambo mzima.
Hongera kwanza kwa uzuri uliojaliwa na hongera kwa kupendeza.
Asante sana.
Uzuri wako umefuata kwa nani?
Baba na mama.
Baba na mama. Wapi umezidi kidogo, kwa baba kwa mama?
Baba.
Kwa baba. Basi baba yako anawasumbua sana mama wa watu. Okay, uko hapa katika birthday ya Tiffah kama nani?
Mimi niko kama pacha wake.
Pacha.
Kwa sababu sio kwamba ni pacha kwa kuzaliwa moja kwa moja, ila tumefatana kwa kila kitu, yani tumeishi tukikua pamoja.
Okay.
Tukiwa tunaenda shule tumeanza pamoja mpaka tunamaliza. Na kuna kipindi alikuwa yeye amefanya operation, nilikuwa siwezi kwenda shule bila kuondoka naye, japokuwa yeye alikuwa na ruhusa special, lakini niko radhi mimi naenda na chapwa, lakini anaingia darasani free. Kwa upendo wangu kwake.
Umekuwa na Tiffah mkiwa toka wadogo na mengi sana ya Tiffah unafahamu. Tuibie siri kile ambacho sisi hatukifahamu. Tiffah ni mwanamke wa aina gani?
Yani nikisema nimzungumzie Tiffah simalizi, ila kikubwa Tiffah ana moyo wa upendo na huruma sana, sio kwa familia, kwa marafiki, hata watu wa nje. Yani ni mtu mwenye upendo mno sana.
Sana sana. Basi mimi nikushukuru, endelea kuenjoy na burudani zinazoendelea.
Shukran sana.
Asante sana.